Problem ya Kevin niyo ndani. Problem ya Kevin mi naona kama washabiki wana kwa haiko washabiki wote, kuna washabiki wanajua mpira na washabiki wengine wanaona tu mpira gisi inapitikana pale. Kwa kuingiza goli ukatuingiza goli haina tu kosa Kevin. Iko kosa ya saa ingine ya mtu mwingine angefanya vile kweli, na mpira unafika kwa nyuma wa mwisho, mtu wa mwisho ni nani? Goalkeeper Kevin ndio watu wa mwisho. Na mbele ya mpira kufika kwa Kevin kunaweza kuwa makosa kubwa sana inafanyika, na ile na kosa kubwa inafanyika njoo ile inatupatia matatizo kufatana na magoli tulioingizwa hapa. Haina kosa ya Kevin, haina kosa ya Kevin. Tulionesha video, tukaonesha kila mchezaji, angalia pale, angalia gisi inakuwa pale, wachezaji wote waliona, haina kosa ya nani, ya Kevin. Eske mchezaji alikia kamchenga Kevin kwa kuingiza goli? No. Nani mpira unatokea juu, unafika katikati, unafika defense, na mpira mbele ya kufika kwa Kevin inafaa watu wengine wote wenyewe uko pale wafanye kazi yao, wakafanya kazi yao vizuri, Kevin hawezi pata matatizo. Mimi sikuona hata nani moya wanasema Kevin, inaonesha video inaonesha kama angalia kosa kubwa Kevin. No, haina ile, haina vile.
Kocha, la mwisho, tumesikia kwa hivi karibuni wachezaji wa Simba wametoroka kambini.
Yeah.
Hii kwako hapa ikoje? Unawaangalia wachezaji wako, una uhakika watoroki kwako?
Nadhani kama deja mkichwa mchezaji kwa kusema atoroke kambini, kama anaweza kutoroka kama anaona kama organization yetu haina mzuri, naweza nikatoka saa moja. Unasikia? Ya kwanza hoteli hapa mchezaji hawezi pita hapa bila wale watu kumuona, kama watu wa reception pale. Mimi nasikia kusikia kama mchezaji alitoka, wachezaji walitoka hoteli hii, siwezi kuwa tena, siwezi kaa tena. Sababu gani? Hao watu wa reception, watu wa nani wanaweza kuona wachezaji 9 wapite usiku bila mtu wa reception kuona. Kama napata habari wachezaji walitoka, confirmation, hii hotel siwezi kala tena, siwezi kaa, sababu kama uko complice, mnaweza hata kama mchezaji anampatia ule mtu wa reception pesa, anampatia pesa, wewe usiseme nini. Mewe ikesha julikana sasa walitoka, mimi siwezi kala tena ile hoteli. Sababu gani? Wale watu wiko complice. Ya pili, timu za Simba namna gani wanaweza kuwa hotelini bila watu wa security kulala pale nje? Shi tuna watu wa security wanalala nje. Beno Kakolanya wakati alitokaka ile mechi ya nani ya Ndanda saa 7 alitoka mbele haikutoka, mtu wa security wetu alimuona, unaenda wapi? Hauwezi toka, hauwezi pita, twende tumlamse coach. Unasikia? Simba hawana mtu wa security. Wote wanalala. Nani? Mchezaji anaweza toka. Simba anakosa mtu watu wa security wa kulala nje. Si tuna watu fasi yote, tunaenda. Tuko na watu wawili wa security wanalala nje mkiti. Tunasafiri nao kila mara. Mimi nashangaa wanasema wanafukuza manager. Manager ni mtu anaweza lala. Asema mara mfukuze coach, mfukuze assistant coach, mfukuze manager, mfukuze wote. Manager hawezi kulala saa 7, aanze kulamuka saa 8, ngoja niende kuangalia nani atakimbia. No. Walipashwa kuwa na mtu wa security mwenyewe anapashwa kunani. Ya pili, hotel. Hotel wao hauwezi toka watu 9 bila mtu wa reception kuona. Nasikia? Kwetu haiwezi fika, haiwezi fika. Haiwezi fika.